Crush wetu wa leo bwana ni
IBRAAH, Kondemusic Worldwide.
IBRAAH. IBRAAH kutoka kwenye record label ya Kondemusic Worldwide jana Mei 8 ameachia EP yake ambayo alikuwa akiitease kwa muda mrefu kidogo au kuifanyia promo. EP inaitwa Steps, yani hatua. The good thing ni kwamba bonge moja la EP, mimi nimesikiliza package ya ngoma zote ili nichague baadhi ya ngoma ambazo kwangu zingeweza kuwa best sana. Ila huwezi amini nimeshindwa kutoa ngoma hata moja kati ya ngoma tano zilizopo kwenye EP hiyo. EP na mawe matupu. Mimi nitakutajia list ya ngoma ambazo zipo kwenye hiyo EP. Track number 1 inaitwa Ndoto na track number 2 inaitwa Nani. Track number 3 inaitwa Subila na track number 4 inaitwa Wawa. Humu ndani amemshirikisha Joeboy kutoka Nigeria na track number 5 inaitwa One Night Stand akiwa amemshirikisha Harmonize. Sasa bwana, mi kuna kitu cha tofauti ambacho nimekigundua kutoka kwa IBRAAH. Sijajua kama jamaa atakuwa ameumizwa sana na mapenzi au amekuwa tu ni mwandishi mzuri wa nyimbo za mapenzi. Sema hivyo kwa maana ya kwamba ukisikiliza vizuri,
Kikwetu kusema sema ni roho mbaya, ningalikuwa na uwezo mwanzo ningekuficha mfukoni.
Amejaribu kuzungumzia mapenzi tu, lakini tukiachana na mapenzi, elewa ya kwamba IBRAAH ametisha sana. Ni moja kati ya wasanii ambao mimi kwa kweli wamenisurprise sana.
To me, ask anything, I go give them all my love. Baby, share to me, anywhere you are, love, I'll be there for you.
Mpaka kufikia hapa mimi naweza nikasema kwamba kwenye upande wa audio IBRAAH na timu yake nzima wametisha sana. Baadhi ya fans wa Harmonize wamemlaumu Harmonize kwa maana ya kwamba hakuipa promo ya kutosha ngoma ya IBRAAH pamoja na Joeboy, wakiamini kwamba Joeboy ni msanii mkali sana na mkubwa kuliko Harmonize. Binafsi siwezi kukubaliana nao, naamini kwamba Harmonize ni giant kwa Joeboy kwa mujibu wangu, lakini pia sijamaanisha kwamba Joeboy ni msanii mdogo, hapana, ni msanii mkubwa kwa nafasi yake, na ndio maana hata collab ambayo amempa shavu IBRAAH ameifanya poa sana. Ikiwa kama mfuatiliaji mzuri sana wa burudani, nataka nikwambie tu ya kwamba nimegundua kipaji cha IBRAAH. Ana melody ya peke yake. Unajua IBRAAH bwana, ukimwangalia utagundua ni msanii mwenye umri mdogo sana, lakini ni artist ambaye yuko gift. Nini ambacho unawaza kutoka kwa huyo IBRAAH na what's coming ambacho unategemea kutoka kwa huyo hapa IBRAAH? Mimi dondosha comment yako and of course mimi nitapita nayo kwa sababu sina hiana na hiyo comment yako. Nikusihi tu ya kwamba usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia kama Global Publishers, Facebook Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari. Mimi naitwa Boy Perfect.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda *199#. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.